Bismillahi rahmani rahim. Fadlu talabi lilmi, ubora wa kuitafuta ilmu, utukufu na fadhila za kutafuta ilmu. Ndugu zangu katika iman, hakika ya ilmu ni katika ibada tukufu na ibada kubwa ambazo zinamridhisha Allah tabaraka wa taala. Pamekuja hadithi nyingi, pia pakakuja aya nyingi katika Qur'an za kuja kutukuza ilmu na watu wenye ilmu. Kwa hiyo ni katika ibada tukufu ambazo mwenye kusifika na hiyo ibada anaombewa dua, anatakiwa msamaha, anaombewa msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, hata alhitana fil bahr, hata samaki baharini humwombea msamaha talibu ilmi, mtu mwenye kuitafuta ilmu. Kwa hiyo shekhe hajakusanya hadithi zote, ima hajaleta aya zote katika huu mlango, bali ameizungumzia bil ikhtisar, na ndio maana aliita kitabu chake kuwa ni matnu, sawa, ufupisho yani. Kwa hiyo tunaanza hadithi ya kwanza. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yote atakayechukua njia, atakayepita njia kwa malengo ya kwenda kuitafuta ilmu, kwa malengo ya kuisaka ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allahu jalla wa ala humrahisishia njia huyo mja aliyechukua njia ya kuitafuta ilmu, Allah humrahisishia njia ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika faida ambazo tunafaidika katika hadithi hii ni kuwa kutafuta ilmu ni katika asbabu za mja kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sababu zitakazowaingiza waja wa Allah tabaraka wa taala katika pepo yake pia ni utafutaji wa ilmu. Na mwenye kutaka kuwa na uwepesi wa kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka atashikamana na hii njia ya kuisaka na kuitafuta ilmu. Na ilmu ni nini ndugu zangu? Kwa uchache, ilmu ni maarifatullah, ni mja kumjua Mola wake. Kumjua Mola wako, Mola wako ni nani, na vile vile mja kuijua dini yake kwa dalili na kumjua mtume wake kwa dalili. Hii ndio ilmu tosha. Elimu ni mtu kumjua Allah, elimu ni mtu kujua dini yake ya Uislamu, elimu ni mtu kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallama kwa uzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kumjua Allah jalla wa ala ni katika ilmu. Kumjua Allah tabaraka wa taala ni katika ilmu. Vile vile kumjua mtume sallallahu alaihi wasallama ni nani, amezaliwa wapi, ameishi miaka mingapi, amepewa utume na miaka mingapi, pia ni katika ilmu. Mtume wetu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake anafahamika anaitwa Abdullahi, mama yake anaitwa Amina, babu yake anaitwa Abdul Muttalib. Hilo linafahamika, walillahi alhamd. Na vile vile kujua Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi miaka mingapi. Mtume aliishi miaka 63, 63 ans. Mtume sallallahu alaihi wasallama amepewa utume ana miaka 40. 40 ndo mtume anapewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika utume wake alifanya miaka 23 katika utume. Miaka 13 yuko Maka, miaka 10 yuko katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Qur'ani nzima ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika miaka 23. Pana juzu ambazo zimemteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Makka, na pana zingine ambazo zimemteremkia katika sura ambazo zilimteremkia katika mji wa Madina. Kwa hiyo kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama pia ni katika ilmu, na vile vile kwa uchache na kumjua pia kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Kuijua dini ya Uislamu kwa dalili.
Uislamu dini yetu, ambayo Uislamu ni nini? Huwa alistislam, ni mja kujisalimisha kuwa chini ya sheria za Allah, ndio maana ya Uislamu. Istislamu lillahi bitauhid, mtu kuwa chini ya sheria, kujikita chini ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala bitauhid. Walinqiyadu lahu bitaa, alinqiyadu yani ni ittiba'u, na kumfata ima kuelekea Allah tabaraka wa taala kwa ukamilifu, kwa utiifu. Walkhulusu min ashirki, na kujiepusha na ushirikina na washirikina. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ilmu, ndugu zangu, ni mtu kumjua Mola wake, mtu kujua dini yake ya Uislamu na mtu kujua mtume wake. Hayo mambo matatu ndio mambo ambayo yamekusanya ilmu. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, yote ambaye Allahu jalla wa ala atamtakia kheri, yote ambaye atatakiwa kheri na Allah tabaraka wa taala, Allah humpa ufahamu katika dini, Allah humpa elimu katika dini yake Allahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo kinyume chake, mtu yeyote ambaye hatojishughulisha na ilmu, hatojishughulisha na kuitafuta ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, kumjua mtume wake, kujua dini yake, bila shaka huyo mtu hana kheri yoyote hiyo katika maisha yake ya duniani. Na yoyote ambaye atakayejikita kisawasawa katika kuisaka ilmu, basi huyo mtu yuko katika kheri, yuko katika kheri ambazo ameridhiwa kwazo na Allah tabaraka wa taala kupitia sababu yake hii ya kuitafuta ilmu. Kwa hiyo tutambue ya kuwa ndugu zangu, dunia na vilivyomo, ikisema dunia na kusudia mali, Allahu jalla waala humpa yoyote huyo katika waja wake, makafiri kama Waislamu, wacha Mungu, waovu, wote Allah huwapa dunia, lakini Allah hampi elimu yoyote isipokuwa yule anayempenda, anayemtakia kheri, huyo ndiye ambaye Allah jalla waala humtakia kheri. Anasema miongoni mwa yale ambayo nimeyanukuu kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema idha alima Allahu fi qalbi al-insani khairan, Allahu jalla wa ala akitambua kheri yoyote hiyo katika moyo wa mja, katika roho ya mja, arada bihi alkhaira, Allah subhanahu wa ta'ala humtakia kheri. Wa idha arada bihi alkhaira, na Allah subhanahu kimtakia huyo mja kheri, faqahahu fi dinihi, Allah subhanahu humpa ufahamu ya katika dini yake, humwelimisha dini yake. Wa a'tahu min alilmi fi shari'atihi ma lam yu'ti ahadan min annas, na Allah jalla wa ala humpa elimu katika sheria ya Kiislamu. Allah humpa elimu ambayo hampi yoyote katika watu isipokuwa wale ambao anaowapenda Allah tabaraka wa taala. Wa hadha yadullu anna al-insana, na hii inaonyesha kuwa binadamu yambaghi lahu an yahrisa ghayat alhirs, inabidi muislam kujikita kabisa, kujitahidi sana kabisa iwezekanavyo katika kuitafuta ilmu. Fahris ala alfiqhi fi dinillah, jitahidi muislam uwe na bidii katika kuitafuta ilmu yako katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Walfiqhu fi din, na fiqhu kuijua dini, laisa huwa alilmu faqat, sio elimu peke yake, hapana, bal alilmu walamal, bali elimu inayokusudiwa hapa ni elimu na vitendo. Walihadha, na kutokana haya, hadhara salaf, masalaf wema waliotangulia walikuwa wakitahadharisha sana jambo hili la watu wenye kuwa na elimu lakini maskini ya Mungu matendo yao yanakwenda kinyume na ilmu. Ni katika mambo ambayo walikuwa wakiyakemea sana masahaba radhiallahu anhum. Kwa hiyo elimu inayokusudiwa hapa ni elimu na vitendo, sio elimu peke yake, hapana.
Fa idha alima al-insanu shay'a min shari'ati llah, ikiwa binadamu atatambua jambo lolote katika dini ya Allah tabaraka wa taala, katika sheria za Allah tabaraka wa taala, walakin lam ya'mal biha, lakini hajatenda, hajafanya.